Aifuate. Fata'dhimu almaulidi wattikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa yakunu lahu ajrun 'azimun lihusni qasdihim wa lita'dhimihim li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kutukuza kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam huenenda au huenda wakafanya baadhi ya watu, sio watu wote, lakini wale watakaofanya watapata malipo, watapata ujira kwa nia zao njema na kwa kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika jambo hili inatakiwa mtu yalzim wala yulzim, ajilazimishe mwenyewe nafsi yake, asimlazimishe mwingine. Lakini tunasema kwamba huu ni weupe uliokuwa wazi, hauna shaka. Famadha ba'da albayad illa albaras, nini tena baada ya weupe huu isipokuwa mbalanga, kama anavyosema hapa Sheikh wangu Sheikh Shaaran mara nyingi. Ikiwa hii ndiyo njia ya waliopita watu wema masalaf na wengi katika watu ambao ni uqala, watu ambao wanategemewa katika dini, basi tena nani atakuja kusema kwamba hii njia haifai? Na kuna nini zaidi ya Qur'an? Hakuna zaidi ya Qur'ani ilomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mashairi, si watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomwambia mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia tukufu, uko juu ya tabia njema. Kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingi, warafa'na laka dhikrak, tumenyanyua utaji wako. Kwa hivyo haya mashairi ni kiasi cha kwamba na sisi tunamsifu kujifurahisha, lakini Mwenyezi Mungu hasa ndiye amemsifu kama inavyotakiwa na kama vilivyo, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake yeye ndo amefikia kikomo au amefikia hadi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunajaribu jaribu, tunajitahidi tahidi. Illam takunu mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha bilkirami falah, kama hamjawa mfano wao basi jifananizeni. Kujifananiza na watu wema ni mafanikio. Sisi natakiwa tujifananize na masahaba, tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa katika njia iliyokuwa sawa. Sasa hivi tunaona katika ulimwengu huu au katika ardhi hii kwamba mambo mengi yanakwenda vibaya, yanakwenda kinyume kwa sababu ya kushuka maadili, kwa sababu ya kushuka tabia njema. Kama tabia njema zitarejeshwa, basi mafanikio yatakuwa makubwa. Ukirudi katika sira, kwa sababu haya maneno ninayozungumza Waislamu si maneno mageni. Mimi nikipanda katika mimbar, katika sehemu, maneno kama haya ninayazungumza. La jadidan yudhkar bal qadiman yuad, hapana jipya hapa linalotajwa, yale yale tunayarejea. Huyu atasema kwa usulubu huu na huyu atasema kwa usulubu mwingine, lakini ni yale yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirudi katika kitabu cha Minhajul Muslim utakuta Sheikh Abu Bakar al-Jazair amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadi al-khuluqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtaratibu wa tabia, halima tabi'i, tabia zake zina upole ndani yake, la takabbura, Mtume hakuwa anajivuna anajiona, wala khushuna, wala Mtume hakuwa mkali mno, mpaka Mungu anamsifu fabima rahmatin min Allahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa neema za Mwenyezi Mungu au kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, umekuwa mpole kwao. Lau ungekuwa mkali msusupavu wangekukimbia waliokuwa pembezoni mwako. Bilmu'minina raufur rahim, Mtume sallam kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Mara nyingi tabia hii mimi ninaiona kwa bwana wangu hapa As-Sayyid Sharif, bwana Sayyid Juda. Huyu bwana ni mpole, mtaratibu, mnyenyekevu. Basi alhamdulillah. Katika shughuli zake sionekani sana, lakini namuomba asiniache, anite. Halima tabi'i, ni mpole wa tabia, la takabbura, Mtume hakuwa anajivuna, wala khushuna, wala kuwa mkali sana. Yuhibbu alfuqaraa walmasakina, akiwapenda mafakiri na maskini. Wa yuhibbu alatfala, akiwapenda watoto wadogo. Wa yulaibuhum, akicheza nao. Wayadhumuhum ala sadrihi sharif, akiwakumbatia katika kifua chake kitukufu.
Wayusallimu mubtadian, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni wa mwanzo wa kutoa salamu, bikulli man laqiyahu, kwa kila anayekutana naye, min saghirin, katika wadogo, au kabirin, au mkubwa, abyadha au ahmara au aswada, awe mweupe awe mwekundu au mweusi. Mtume alikuwa habagui. Tumeambiwa hapa alikuwa yatima. Ni'mal yatimu badat makhailu fadlihi falyutmu rizqun ba'dhuhu wa dhaka. Neema ya kijana yatima ilianza kuonekana mapema. Wakati mwingine ule uyatima huwa ni bahati na vipaji. Kwa hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule uyatima ulikuwa ni bora kwake. Rubba dhar nafi', wakati mwingine dhara huenda ikawa ni manufaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jambo lolote anasema ya Rabbi, hasemi ya ummi wala ya abi, anasema ya Rabbi ya Rabbi, Mola wangu Mola wangu. Ndio maana mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu, adabu zangu zikawa nzuri. Ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula minha ma yataashaqu al-kubara zanatka fi al-khuluq al-azim shamailu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u fa idha sakhawta balaghta bil-judi al-mada wa fa'alta ma la taf'alu al-anwa'u wa idha 'afawta faqadiran wa muqaddaran la yastahinu bi'afwika al-juhala'u wa idha rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi ad-dunya huma ar-ruhama'u wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'aru an-nadiyya wa lilqulubi buka'u wa idha akhadhta al-'ahda aw a'taytahu fajami'u 'ahdika dhimmatun wa wafa'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi haqqi al-hayati sawa' falaw anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara. Hiyo ni katika sehemu za abiyat za Amiru Shuara Ahmad Shauqi, anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba fa idha sakhauta, unapofanya ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukarimu ni sifa kubwa. Sisi hatuwezi tukakusanya sifa zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini japo moja mbili tuchukue. Ma la yudrakul kullu la yudrakul jullu, kisichopatikana chote basi hakiachwi moja kwa moja. Fa idha sakhauta, unapofanya ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, balaghta biljudi almada, ukarimu wako umekwenda upeo. Wa fa'alta ma la taf'alu alanwa, ukafanya mambo ambayo mvua haifanyi. Mvua inaweza ikanyesha shamba isifike mjini, au ikanyesha Dar es Salaam isifike Unguja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mmoja Mwenyezi Mungu anamsifu, anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka isipokuwa uwe rehma kwa ulimwengu wote. Fa idha afauta faqadiran wa muqaddiran, wa muqaddaran, unaposamehe una uwezo na mamlaka. La yastahinu biafwika aljuhala, hawaupuuzi msamaha wako wajinga. Wa idha rahimta fa anta ummun au abun, unapoonea huruma wewe ni kama baba au mama. Hadhani fi dunya huma ruhama, wawili hawa katika dunia ndio wenye huruma sana. Kwa hivyo wazee, tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyasema kwamba adibu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. La kwanza, hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, kumpenda mtume wenu. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam tusimpende ambaye tabia zake ni Qur'an? Wallahi zinasomwa hapa manaqib au kasida, basi machozi yananilenga lenga, najitahidi kujizuia lakini siwezi. Innal quluba ila alhabibi tamilu wa ma'i bidhalika shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakarta Muhammadan fa inna dumu'a al-ashiqina tasilu. Innal quluba ila alhabibi tamilu, hizi nyoyo kwa kipenzi zinaelemea. Wa ma'i, na mimi, bidhalika, kwa hilo, shahidun wa dalilu, ni shahidi na nina dalili. Amma dalilu, ama dalili ya kweli, idha dhakarta Muhammadan, unapomtaja Mtume Muhammad, fa inna dumu'a al-ashiqina tasilu, machozi ya wapenzi wake hutiririka. Kwa hivyo kama mtu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli, wallahi akitajwa atalia, si lazima ulie kwa sauti, lakini machozi yatatoka. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tumpende huyu kwa sababu ndio muombezi wetu. Adibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu, wa hubbi ali baitihi, kuwapenda watu wake wa nyumbani. Ndio maana hatuishii kusema Allahumma salli ala Muhammad peke yake, Nasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, lazima na jamaa zake tuwataje vile vile. Wa tilawati alquran, na kuisoma Quran. Fa inna hamalata alquran, watakaoihifadhi Quran, fi dhilli arshillah, watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hapana kivuli isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi lailatin tatazya bin-nuri wal ishraq, Jibril jaa ilaina yad'uhu fawqa al-buraq, huwa an-nabiyyu al-amin, qawluhu huwa an-nabiyyu al-amin lahu as-si'abu tahunu, qawluhu ma'mun, au nasema qawluhu sidqin, fa qawluhu sidqin wa fi'luhu ma'mun. Ajib nidaa as-samai ya sayyid al-anbiya, yar'aka rabbul baraya fi lailati al-isra, وحين تم الوصول في القدس صلى الرسول، وكان خير رفيق للمصطفى جبريل. صلوا على المختار يحاط بالأنوار، عند الذي يرتجيه قد فاز بالأسرار. قد عاد يحمل فرضا خمسا من الصلوات، ويمنح الأرض فيضا خيرا من البركات. Mimi nilivyokuwa masomoni Libya, nashukuru nilikuwa nikipenda sana walimu wangu wa balagha au mashairi, ndio maana kuna mabaki mabaki katika kichwani. Fi lailatin tatazya bin-nuri wal ishraq, katika usiku ambao umepambika kwa nuru na mmemetuko. Jibrilu jaa ilaina, Jibril alitujilia sisi, yaduuhu, anamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawqa al-buraq, juu ya buraq, anamwambia ajib nidaa as-samai, huwa an-nabiyyu al-amin, yeye ni nabii mwaminifu, lahu si'abu tahunu, yale magumu kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa mepesi, kwa sababu alikuwa na subra kubwa. Faqawluhu sidqin, maneno yake ni ya kweli, as-sadiqul amin, wa fi'luhu ma'munun, na matendo yake yanaaminika. Ajib nidaa as-samai ya sayyid al-anbiya, itikia mwito wa mbinguni wa safari hii ewe bwana wa mitume. Yar'aka rabbul baraya fi rihlati al-isra, atakuengaenga Mola wako au Mola wa viumbe vyote katika safari ya Isra. Wa hina tamma al-wusulu fi al-Qudus salla ar-rasul, alipofika katika Baitul Maqdis Mtume aliswali pale rakaa mbili, na pale inasemekana Saidina Jibril alayhi salam alimwambia fa innal imama martabatul imam wal karimu yastahiqu takrima, hakika ya imam mahala pake imam, na mwema anastahiki mema. Kwa hivyo akatangulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio akawa sayyidul anbiya wal mursalin, bwana wa manabii wote na mitume. Wa hina tamma alwusulu fi alqudus salla ar-rasul wa kana khayra rafiqin lilmustafa Jibril, rafiki alokuwa mbora kipenzi ni Sayyidina Jibril. Sallu ala al-mukhtar, msalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuhatu bil anwar, mtafunikwa kwa nuru. Inda alladhi, kwa yule ambaye yartajihi, anamtegemea, qad faza bil asrar, atafanikiwa kupata siri za Mwenyezi Mungu au atafanikiwa kupata pepo na neema zake. Faya ayuha rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Qad aada yahmilu fardan khamsan min as-salawati, Mtume amerudi amebeba sala tano katika swala alipewa 50 mpaka zikafika tano. Wayamnahu al-ardha, akaeneza katika ulimwengu, faidan khairan min albarakati, kwa ujazo wa khairi uliokuwa wa baraka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kumsifu ipasavyo, hasa tunajaribu jaribu, lakini tushike